Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za nyakati hizi. Hakika namshukuru Allah subhana wa ta'ala. Alhamdulillah, mimi kiafya namshukuru alhamdulillah Allah, niko salama na kadhalika familia alhamdulillah zinaendelea salama, ziko salama, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote wenye maradhi Allah awaondolee maradhi yao, wenye mitihani Allah awaondolee na mitihani yao, wenye madeni Allah awajalie nguvu ya kulipa madeni yao, wenye maradhi Allah awaondolee maradhi yao, wenye mashaka huzuni Allah awaondolee huzuni, awaondolee mashaka. Maiti zetu Allah subhanahu wa ta'ala awasamee madhambi yao. Naam, alhamdulillah, leo inshallah tutakuja kufundishana kinga bora ya nyumba au chumba dhidi ya mashaitani wa kijini na wachawi. Nimepata kesi nyingi sana kutokana na mambo kama hayo. Sasa leo inshallah tutakuja kufundishana namna ya kuweka kinga katika chumba chako au katika nyumba yako au sehemu yako ya biashara, ili upate kuwadhibiti au wanadamu wa kichawi au mashaitani wa kijini ambao lengo lao kuja kusababisha maisha ya watu kuwa mabaya, lengo lao kuwachukua watu kuwatumikisha kazi zao za usiku, lengo lao kuwachukua watu kuwalisha vyakula vyao vya kichawi. Sasa leo ndugu zangu wa chaneli hii, leo napenda kukupeni darasa hili muhimu sana, ili mradi utumie na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tatizo hilo lipate kuisha katika maisha yako. Tatoa kinga aina mbili, zote hizi ni kinga za nyumba insha Allah, au sehemu yako ya biashara au ni chumba chako. Na hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mchawi akiforce kuingia, basi anaweza kusababisha maisha yake yakawa mwisho. Ni kitu chepesi sana, lakini sio cha kukifanyia mashara. Chepesi kukizungumza, kukifanya, lakini kwa mtu akija katika njia ya kichawi ni kitu kizito sana. Naam, jambo la muhimu, kabla haujaikinga nyumba yako, kabla hujaikinga nyumba yako ama sehemu yako ya biashara ama eneo lako, cha kufanya kwanza lisafishe. Inawezekana ndani yake kumewekwa vitu sio vizuri, huenda kumewekwa uchawi ndani ya eneo lako. Kwa hiyo kama utakinga pasina kusafisha, kuviondoa vile vitu, utakuta kweli havitoingia vingine, lakini vile vile kuwepo vikakutilia shida wewe. Sasa njia ya kuua uchawi ni ziko nyingi sana. Nitataja njia nyepesi ambazo kila mtu anaweza kuzifanya inshallah. Jambo la kwanza, utachukua unga wa wenye kutokana na muogo. Hii miogo ambayo inauliwaliwa hii inachemshwa, Basi inapoanikwa inatoa unga. Au kwa baadhi ya mikoa, mfano mikoa ya pwani pwani, kuna ugali wa muogo, nadhani unafahamika, na baadhi ya mikoa ya bara watu waita kembe. Miogo ile inaanikwa inakaushwa, wengine wanachanganya na mahindi wanasaga, wengine inachanganywa, wengine inasoga hivi hivi. Kwa hiyo ule unga wa muogo, unga wake utautia maji. Baada ya kushatia maji, basi utadekia. Mfano unaweza ukachukua kama robo kilo, tia katika plastiki la maji, alafu maji hayo mwagia mwagia ama dekia ndani kwako kote. Njia hiyo ukiifanya, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu uchawi huo utakuwa umebatilika ndani, hautofanya kazi tena. Au chukua chumvi ya mawe iliyokuwa ni nyingi, chukua liplastiki moja, alafu chukua chumvi ya mawe kilo 1 mpaka kilo 2, weka ndani yake, iache ilainike, yani yayuke. Maji hayo mwagia mwagia katika pembe, mwagia mwagia ndani na pigia deki sehemu za nyumba yako yote. Hii ni njia vile vile ya kuua uchawi. Baada ya kufanya njia hizo, ikifika jioni unaweza kufanya asubuhi au ukafanya mida hiyo hiyo. Ukifika jioni baada ya magharibi, utachukua habati sauda ya chenga na utachukua na ubane maka. Utachukua na ubane maka. Chukua robo habati sauda, chukua robo ubane maka. Inategemea nyumba yako ina ukubwa wa kiasi gani. Kama nyumba yako ni kubwa ina vyumba vingi, basi chukua habati sauda nusu, ubane maka nusu, changanya pamoja, afu gawa katika hivyo vyumba. Gawa kama vyumba vitatu, gawa mafungu matatu. Kama vyumba vinne, gawa fungu vinne. Sehemu zote ya nyumba yako gawa gawa. Alafu washa moto katika jiko uliokuwa mwingi, alafu chukua makaa mengi yagawanyishe katika hivyo vyumba. Gawanyisha katika vyumba, kila chumba uweke moto uliokuwa mwingi. Baada ya hapo utachukua mafungu yote, kila chumba utaweka fungu moja katika moto. Baada ya hapo tokeni nje, mule ndani, toe fungueni madirisha, milango acheni wazi, basi kutoke moshi mpaka ile dawa yote mule imekwisha. Inaweza kachukua kama dakika 20 au 30 au 40. Baada ya hapo ingeni ndani, safisheni. Baada ya kusafisha sasa, hapo unahitajika upate sindano 4, upate ndimu 2, upate limao 2. Ndimu 2, upate limao 2 na upate sindano 4. Cha kufanya, utakata ndimu vipande viwili viwili. Kwa hiyo utapata vipande vinne vya ndimu, utapata vipande vinne vya limao. Chukua limao moja ulolikata na chukua ndimu moja ulokata, liweke sawa sawa kwa kule ulipokatia, walake libananishe, liunge. Ukishaliunga lile tayari, huku kipande kimoja ndimu, kipande kimoja limao, chukua sindano kwa juu, ichome sindano itokeze sehemu ya pili, kwa maana itakuwa imeshikana. Utafanya hivyo ndimu ya kwanza na limao, ndimu ya pili na limao, ndimu ya tatu na limao. Utafanya hivyo kwa maana kwa vipande vyote vinne, vipande vinne vya ndimu, vipande vinne vya limao, kwa maana limao na ndimu, limao na ndimu, limao na ndimu. Baada ya hapo utakwenda kuweka katika pembe ya nyumba yako, usifukie. Ima uweke nia au uweke bila nia, lakini kuweka nia ni vizuri. Utatia nia ya kinga dhidi ya mashaitani na wanga. Utatia nia unaoitaka wewe Mwenyezi Mungu afanye atakayekuja mtu mbaya. Basi utafanya hivyo katika nyumba yako, katika kila pembe kwa ndani utaweka vitu hivyo. Kama ni chumba utaweka katika chumba, inakuwa ni pembe nne, utaweka hivyo.
Hivyo vitakaa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hiyo hakuna sheitani wala hakuna mwanga atakayeingia humo, na atakayesubutu kuingia humo basi huyo hataweza kuingia isipokuwa utasikia kama shoti imepigwa katika ukuta, na ukiangalia asubuhi utakuta damu zimemwagika, na huyo mwanga hataweza tena kuishi katika maisha haya ya ulimwengu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, chukua limao likate, lakini usilikate mpaka mwisho, afu lipanue kidogo. Chukua chumvi ya mawe weka katikati. Baada ya hapo lifunge lile, yani lifunge tena lile limao. Chukua kitambaa cheusi lizinge zinge lile limao lote lisionekane, afu funga na kitambaa cheusi. Alafu nenda kaweka sehemu ya nyumba yako, kama ni uvunguni weka popote katika nyumba yako, weka kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu naweka dawa hii kwangu ni kinga. Yoyote atakayekuja kwa nia mbaya, basi utatia nia zako nini kimkute huyo mchawi. Basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akija mwanga, basi kitachomkuta ni kitu hatari, inawezekana kirudi kwake uhai wake ukawa wenye kumalizika. Hivi ni vitu ndugu zangu ni vyepesi, lakini ni vitu vina siri kubwa sana. Allah akipenda, katika chaneli yetu hii inshallah tutakuja kufundishana kinga zingine, lakini vile vile mtu anayehitaji kinga ya mwili, mchawi akikuloga afe. Kinga ya mwili, mchawi akikuloga afe. Basi atapohitaji mtu kinga hii inshallah, basi awasiliane mimi na mimi kwa namba hizi 0710 28 03 23, 0710 28 03 23. Ukija ukipiga namba hiyo ipo WhatsApp, njoo WhatsApp kwa wale watu ambao wako nje ya Tanzania, njoo WhatsApp. Waliokuwa Tanzania wapige moja kwa moja namba hiyo, inshallah tutaelewana, kinga hiyo utaipata kwa uwezo wake Allah. Akikuloga mchawi yoyote, basi mchawi huyo atamalizika hapo hapo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe uchawi huo hautofanya kazi kwako. Ndugu yenu Dr. Yenu Abu Hafsa nawatakia siku njema yenye baraka ndani yake. Tutumie hizi kwa ikhlasi, kwa yakini kwamba Mwenyezi Mungu atatufanyia hivyo. Hizi ni asbabi tu, lakini Allah yeye ndo mwezeshaji kwa jambo hili inshallah. Kwa hiyo tusitegemee hivi vitu, bali tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Kupitia dawa hizi basi Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na hila za mashaitani na hila za wachawi inshallah. Kama bado hujajiunga katika chaneli hii inshallah jiunge katika chaneli hii ili upate kufaidika na masomo yangu, na vile vile unaweza ukashare, ukakomenti, ukauliza maswali kama hujaelewa, uliza swali moja kwa moja, wala hakuna shida, utaelimishwa vizuri. Na vile vile kushare kwa watu wengine darasa hili ili wapate kujikinga kwako, inakuwa ni sadaka. Watu wakiyafanyia kazi na Allah akawahifadhi, basi wewe ulioshare kwa watu wengine kwako ni sadaka. Kwa hiyo nawatekeni siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.